Alikuwa anaitisha kasusu kasusu, hiyo sasa ndio ikaharibu relationship. Dada Sarah, a well-known thespian in this industry, were in a relationship with Njoki wa Ndegwa secretly. It was kind of a hidden secret, but it came to the limelight and they were forced to break up. Marriage, acting, business ruined by something small.
Komanda, rĩu tondũ nĩ woria wĩra rĩ, mbia ndĩrũbangĩte ndĩrĩkũrĩhaga mbeca cigana?
10,000.
Hapo mi naweza sema ni Dada Sarah alikosea. Dada Sarah hapo alikosea kabisa because hangefaa kumu introduce Njoki kama love partner because of the way she was handling the business. Dada Sarah and Njoki fall in love. Hao wakapendana kabisa until this particular fine morning Njoki aliamka na skin acne. Mapimple zimejaa kwa uso zinatoboka and it was kind of a nuisance, and that is the moment yenye Dada Sarah showed Njoki his true colors. Watu walisemanga walikosana juu ya acting, acting, acting gani? Until you learn the truth, hiyo ndiyo time utakuja kuunderstand the situation. I want to show you how sura ya Njoki it was looking. It was not so good. Look at those particular pictures playing on your screen. That's it. Hii picha iko side ya left kwa haga za Njoki. Okay, I'm sorry. Hii picha iko on the left. That is the picture ambayo ilitrend sana, watu wakaanza kusema Njoki Ndegwa Commander ameweza kubreach, hako comfortable na venye ako, sijui hiyo, hawaku understand nini ilikuwa inafanyikia Njoki at that particular moment. And situation changes, it changes everything. So that is the moment Dada Sarah alijitoa. But before that, there is something I want us to discuss. So let us have a sit down and discuss what was happening. Dada Sarah's controversy is quite huge, quite venomous like a snake. You can't believe that you can date someone and because of his skin turning to something else, it leads for your breakup. It's petty, very, very petty, if you put it out here in the public domain. Let me put something straight. Dada Sarah is a very talented comedian, or I can generally say thespian, because he is an actor. But something is not right. Something is not cooking well. Last year, someone predicted that I see in this particular kind of relationship between Commander, that is Njoki, and wa Ndegwa, was not going into the right direction. Yo huwezi ficha. Everyone was seeing it. Hata ule mtu mgeni sana social media alikuwa anaangalia anasema, hii inakaa cute but haiwezi enda mbali poa. Haikufiti. Tusiifiche. You know, it's not each and every particular moment unajaribingi kuficha, unaficha hii, unaficha hii. But in this particular moment, it was quite undeniable that Njoki wa Ndegwa and Dada Sarah, they were dating. And they were doing it in the limelight. It is quite okay for a lot of people to date online and to be dating on camera. Those are two different things. Let me give a quick example. For those particular two people who date online, on camera, let me give an example with a commentator and Maureen Ngigi. They date on and off camera. People like the Rui family, that is Maureen Sitonic and Hezron, they date on and off camera. But when it comes to thespians like Mbote Njogu and his lover, do you know that in actual life they don't date? Do you know that Wanjiru, the singer, They are just acting. But majority of you are so convinced that they are in love. No, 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 no. That makes a difference, and it makes a very, very big difference. The reason for me to talk about them is for you to be able to understand that the relationship between Njoki Commander and his favorite ex-boyfriend, that is Dada Sarah, through acting, they were acting like a mother and a daughter, mother-daughter. Quite weird, okay? But in real life, they were dating. They were in a very good relationship. This is quite a crazy scenario saying this. So let us take a walk. Good morning, good morning wa Kenya, muko aje, muko salama? Saa zingine naonanga mkikaa place moja, mnaanza kuboeka haraka. I don't want that. Hapana, we can have a walk and talking about what is happening. Because kuna rumors zinatembea hapa kule zinasema kuwa someone somewhere messed, alafu anajaribu kufichanisha ukweli na uongo. Sasa because skin yangu haikai poa jamani, iko na acne. Is that enough reason for you to heartbreak someone and heartbreak someone's career? Surely, tuongee tu ukweli. Wacha ma feelings, ma feelings weka kando. So, you have fallen in love with someone and one particular morning uso yake venye ililala si venye imeamka. Unakuta iko na mabonde bonde hivi. Anasema, "Aki babe, sijui mbona uso yangu iko hivi. I don't know, is it the mosquito ama ni nini ilifanya hivi?" But wacha tukimbie kwa pale hosi niangalie one two one two. Wewe unaona ni kaa ni ukendi. Because sasa hujasoma sana, unadhania ukendi huanga inakuja kwa uso. Hey! 2025 kuna mtu ana believe in that particular manner. Hey. Enyewe hiyo ni ngumu, hata kumtetea itakuwa ngumu. In fact, saa hii kaa kuna mtu Dada Sarah anafaa kurudishia shukrani sana, is this particular family by the name Mbote Njogu and Wanjiru wa Mbote. Those particular two people need to be protected because hao wakiamua ile siku wataamua kuropokwa. I don't know that particular story, sijui ita trend, sijui miezi ngapi, sijui ita trend. Ya Karangu mlikuwa mnaona hii yake ilikuwa soft. Hao wakiamua kuropokwa, it will be so bad. And I appreciate that. That is good, being a brother's keeper sometimes. Angalia hii miti yenu, miti ambayo nyuki zilikuwa zinatusumbua majuzi. Mnakumbuka? Do you remember that particular moment? Yenye niliwaambia hii mti kuna nyuki ziko hapo na zinatusumbua. Look at it right now. It is drying up. Reason being kunanyesha sana. Whatever you want to do with that particular information is up to you. So, Wanjiru and Mbote have really took care of this particular thespian by the name Njoki wa Ndegwa. The way she started acting with them, we saw an improvement. You know why? Mbona tuliona improvement? Because ile ingine ilikuwanga na relationship. Maybe watu walitoka kwa nyumba wakiwa wamefuriana, wakienda pale kwa ground wakijaribu kuact, inakataa. Wanajaribu kuweka hiyo character. Inakataa na inakataa kabisa. Because wako na emotions zao. Hawako sawa. Saa zingine they are overjoyous. Saa zingine wana fit in into the character. That's why hamukuona 100 over 100. But this particular relationship between Mbote Njogu, Njoki wa Ndegwa and Wanjiru, those particular three, they are not in a love relationship, all of them. Mbote hajaoa any of them. You know, you have to understand. So wakienda pale, wanaingia professional. That's why you keep on seeing that na wao mbona wakiact pamoja inakaanga poa hivyo? Mbona inakaanga kuwa tamu?
Mbona inakanga kuwa fiti? You keep on asking these particular questions, but it is because hakuna kitu imewajoin hapo, wote wanajua ni biz. So lazima uact poa ili upate deal. Hii si ile ati ya kuact poa because jioni we'll be having this particular kind of controversy. We will be building and breaking bridges all together. It's not a family issue. That's the reason it has been going on well. But remember, si watu huanzanga place. Watu huanzia wapi? At a place. Asubuhi huanga haifiki, alafu unapata hawa ni kama wanafanya content pamoja. I can generally say that Njoki wa Ndegwa and Dada Sarah walipatana into an event wakianza comedy. Na mtu asione Njoki wa Ndegwa aseme "Huyu ameanza comedy juzi." They started comedy back in the days. That is one thing that you have to understand. You have to rethink about that particular idea quite very well.
Ada.
Ii.
Nĩmũkĩrire nĩkĩ mũreka?
Niĩ ona nĩ babu ndĩrakumutha.
Gũkĩra nĩ thaa 11, nĩ ũranyita? Thaa cigana?
Thaa 11.
Thaa 11 ũgakorwo ũkĩrĩte ũgĩakia njiko. Ithuĩ nĩ twotaga mwaki gũkũ kĩroko.
This can new thing that you keep on calling about relationship, online, courtships. There is a lot of things, but kuna kitu watu hawajaielewa. We are here on the internet only to make money. Anything else doesn't matter. So hizi ma feelings zenu za kuweka Wanjiru in a relationship na Mbote unaweka kwa roho unadhani anakuanga hivi. No, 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 no. But then do you know that Mbote is dating someone else and Wanjiru is already married? Do you know that? The same Wanjiru wenye huanga wana act hapo. She is married na uko na mtoi. Na sasa nyinyi mko zile za aka kako nini kako soko. Hey, hey, yeah, okay. And on the other hand, do you know how good it is for you to be able to convince more than a million followers on TikTok that that is your true character? Niliona ni ngumu. So
Kutoka tujuane, ushaikuwa na dem?
Mm.
Serious?
Kama watatu hivi.
Serious?
Mm.
How long? Longest relationship?
The longest one is 6 months.
6 months.
Eh.
But ni famous, what famous?
Wawili ni famous pekee.
Wacha!
Yeah.
Nani?
Siwezi kuambia.
Utaniambia behind the scenes.
Hapana.
Guy!
Hata hiyo sikwambii.
Famous.
Yeah.
Watu like what famous gani? Si watu wako na 100,000 TikTok. Unajua kuna wasichana, unajua kuna wasichana tu hufanya ndĩrauga famous, someone who famous, Modo Joy.
Oh, si famous. Eh, wa ma TikTok. Famous ni mmoja tu. Eh, eh, eh,
Famous Modo Joy. Modo Joy. Comedy, musician.
si, ni celeb.
Ah, that is interesting. That is interesting. Okay.
Ni ya watu.
That is a video of Dada Sarah with Maureen ama Mama Maureen kwa wenye wanamjua kama Maureen. Unamsikia tu kwa umbali akisema hii ati ushawahi kuwa in a relationship na mtu najua okay, public celebrity ni public celebrity because anajulikana, huh? Ni mtu ambaye mshawahi fanya kazi naye hapo nikisema watu watajua. So hata ukishasema hivyo watu watajua, si jamani, si tunajua wenye ulifanya ukatumia Njoki wa Ndegwa. Na si ati Njoki ni mzuri, there is another side of Njoki yenye tunataka kudiscuss which is quite controversial. There is some particular people wenye wana claim hapa on the internet, hey, Njoki alituibia pesa. Tulikuwa nimeenda kufanya hii kazi nikaambiliwa nitapelekwa Dubai. Kwanza wewe mtu wangu, mbona unadanganywa hadi saa hii ati utapelekwa Dubai? Mbona unaitikia that particular thing ya kudanganya danganywa each and every moment?
Ati watu wangu nitawapeleka Dubai, niko na hii connection na hii, leta hii do fulani nikuwekea hapa, nitakupeleka. Tuache ujinga, tuache ujinga. It is the same same way yenye mulikoniwa na ule demu wa TikTok mwingine, naitangwa aje, jina yake imepotea. Kuna huyu dem ambaye hata alikuwa ameletwa kwa mainstream media juu ya kukon watu. Watu wanaenda nchi za nje, wanakuwa flabbergasted, wanakosa ile kazi walikuwa wameambiwa. Ndio ticket walikuwa wanapata hao hao, sasa heri yao at least. Unajipata uko Togo. Togo ni hapa Afrika jamani, usiende kujiuliza hey, Togo mtu wangu iko wapi? Togo bado iko huko Afrika, but can you imagine, unaambiwa, unadanganywa, nitakupeleka Togo, we tafuta pesa ya visa na hii na hii ya kuregister, mi utanilipa kukuconnectia hizi. Maybe ushaambiliwa kazi India, Goa India, alafu unajipata Togo Afrika, unajiuliza what is this, what is happening? Because hukuwa makini na hukunisikiza. Kama ungenisikiza, imagine hata ungekoniwa, imagine hungekoniwa, because watu huanga wanakoniwa very easy. Ukishaanza kuambiliwa kadeal yenye unaona imeivana, anza kuambia hapa ndipo utapata do. Ah, hakuna cha rahisi, hakuna do unapatanga rahisi hivyo, it never happens. Na usiwahi weka hata kwa akili yako ati kuna siku utaamka uingie into a place upate cash ikiwa imepangwa ama upate job ambaye ni nywee. Hiyo haifanyikangi. For each and every particular hustle you need to struggle. So wewe kama ushaidanganywa na Njoki wa Ndegwa atakupeleka hii place, a very nice place, a place sijui iko na nini na nini na nini, hiyo yote ilikuwa chocha. Usiamini because hiyo ni uongo, na kama ni uongo ni uongo. Wadau, it is what it is. And in this particular moment, I want to say this. Oh my, oh my. I need to address these particular people who keep on thinking that comedians hawananga life huku nje. Ati venye huanga unaona kwa kamera ako very very happy. The same way utawapata pale kwa ground. Mambo ni tofauti. Mambo huanga ina change haraka sana. Things keep on twisting each and every particular day. Unapata leo mtu amefurahia, the next particular moment amejam yake yote. And unajaribu jinsi ya kuicontrol inashindikana. It happens. My people, here is a nice way to control that. Just know, wale watu unaonanga pale social media, usitake kuona behind the scenes zao because si ni maisha ya kawaida. You know, mi naonanga let me put this straight. Naonanga watu wakiwa wamejipea stress, mwingine anaenda kujibleach kama lakini sasa ya Njoki hakuwa amejibleach. Unaona venye sura yake ilikuwa imefanyikia. That's ka thing. Na hiyo kakitu ndio ilifanya Dada Sarah muache. So people out here wanang'ang'ana kuwa weupe, hiyo si wadanganyi. You are struggling because unaonanga macelebrity wenu wote ni weupe, wanang'ang'ana hata kujipaka layers kaa tatu za makeup. It is okay, it makes you beautiful, but it doesn't boost your confidence to the core. There is one lady that I love so much. In fact, there are two ladies who are too good. Isipokuwa ni venye na wao mmoja anakuanga amejaa mascandal, sio mwingine ni mzuri. Kuna huyu dem anaitwa dem wa Facebook, hananga scandals. She looks cute. She has confidence. You know, wale watu wanakuanga na extra confidence, lakini on camera, wacha niseme on camera because behind the scenes it's something else. Unapatanga dem wa Facebook ametense. Unajua kumuuliza dem wa Facebook, what is happening? Anakwambia hey, my guys, kuna venye na feel hey, yani niko nervous, niko nervous, nataka kufanya ka video sasa, nataka kujiweka kwa hiyo ka mood, you know, Unampata akitense tense pale kwa background. But in real life ukimwona hapa ako zile za nyinyi. Wow. In real life hapo anakuanga mboka mbaya. Another lady, isipokuwa sasa yeye ako na scandal, na hapo kwa scandal lazima tuguzilie because it's quite controversial. There is this particular beautiful lady by the name Akothee. Anajitanga the president, la presida of single mothers here in Kenya. We appreciate her, we love her, and I keep on seeing women taking her as their role model, which is quite a good thing. Her confidence, it's to the next level. But of late, kuna story imekuwa ikimguzia which is quite controversial. I need us to kuiguzilia tu kiasi because hii imechemsha chemsha mavijana huku nje. Akothee, mbona hulipi madeni? Hiyo ni swali ambao kila mtu anajiuliza because kuna fundi fulani ilifanyika hivi. Fundi akaenda akatafuta kazi pale kwa Akothee akapatiwa according to him, alafu akakosa kulipwa. Hakujua kwa nini hakulipwa, so yeye alifanya juhudi kukuja pale TikTok akatengeneza mavideo nyingi sana, akasema na akaweka hata receipts. Unajua sasa ikifika kwa receipts, mtu huanga anakata mahali list ama receipts zinamfavor. Mtu huwa hakati place ingine, you only kata ile place inakufavor, alafu ile place inaonyeshana boss yako hakureply. So hiyo post ilikuwa imesema hivi: Akothee, mi nilikuja kwako nikakutengenezea ile office desk yenye ulikuwa unataka, and that is not an office desk, it is you see this particular at the waiting bay. At the waiting bay kuna katable inakuanga hapo ambapo receptionist huanga anakaa, sijui ama mwenye ofisi, whatever it is, huanga wanakaa hapo. So that particular table was in a design of a larger circle, short larger circle. You have to understand that. Short, very short, like 1 meter, or let's put it at 1.3 to be fair. It was 1.3 meter tall. Alafu sasa ukiangalia diameter yake in the picture, you can generally see it around 5 meters in diameters. Unashangaa, unachukua kitu ya 5 meters in diameter kufanyia nini kwa ofisi? For what for? So the guy yeye hakudeliver. In real sense ukiangalia zinafanana, but ni ile kitu uliitisha tuchomee mtu fulani. Ni kama uitishe thermos kwa Shiko wa Histyle. Shiko unapata ma bullets tu hivi. Keep on dodging them. Huh? It is what it is. Ni kama uitishe vikombe kwa Shiko wa Histyle, alafu tule tu vikombe unaletewa ni tu vidole twa kufeed mbwa. Tule tudogo. Takupatia chakula puppies. Uto tu vikombe tudogo. Unaitisha kikombe ya mtu mzima ya kukunywa chai, unaletewa ka kikombe kanatoshana hivi. This way. Sasa wewe utaboeka. Utalipa? First of all, utalipa? Unaweza kosa kulipa, umwambie, "My guys, nimeona ile kazi umefanya, umeniletea kitu poa, quality poa, but this is not the actual thing yenye nilikuwa nimeitisha. Nilikuwa nimeitisha kitu kubwa." But I have a problem with that. You know why? Because majority of the people who keep on complaining to Shiko wa Histyle, they are the same people who doesn't read the description. This is not an advertisement per se. I use that for an example, but let me put a thing to that particular thing of Shiko wa Histyle. I know Shiko wa Histyle sells things, but hapo kuna kwanga na description, inakwanga imeandikwa size. People don't check the size, people don't check the quality, they only check the price and the item in the picture.
That's why I keep on seeing them complaining each and every particular moment. Unajiuliza, kwani hawa na wao huanga wana complain anytime? Shiko si mbaya, item zake sio mbaya, ni nyinyi ile quality huanga mnachagua na size and the durability. Huwezi kipata kitu iko na high durability, best quality, alafu uipate at the lowest price. Labda yeye ni wazimu. The only thing yenye unaweza pata hivyo labda miwa, sio machungwa. Machungwa utapata yenye ile ambayo ni chungu kabisa, ndio wanauzanga hivyo. Lakini kwa miwa, unajua miwa yote ni tamu, hata ikue ngumu aje ama ikue, zote ni tamu na bei ni tofauti. That's the only thing unaweza pata. So Akothee ni nani? Akothee unajuanga anakuanga ule mtu very strict. Watu huanga wanasema hey, halipangi madeni, but there is a reason chenye huanga hafanyi, and I don't want to justify this, but it's the right thing to do. When you under deliver, why do you want to be paid the full amount? The thing that I hate about Akothee, she is not open. Anakuambia nitakulipa. Mbona anakuambia nitakulipa? Instead akuambie saa hii saa hii hiyo kazi umefanya vibaya, silipi. Msikizane. Kama unampeleka kokoti, mpeleke, mwambie I'm going to charge you. On the comment section hapo kwa TikTok, there is another story of Akothee yenye nilisikia ambao so so bad or so sad. Nisikia someone quoting her sister ati sister yake alikuwa amesema siku moja Akothee halipingi madeni, hata yeye alimuosha pesa nyingi sana kwa kutolipa madeni. Na at that particular moment watu hawakubelieve sister yake, watu in fact walimuingilia, hawaku wanajua Akothee ni ule ule mmoja tu, hakuna kitu ya kwake imechange, tabia za kwake hazija change. Akothee ako vile vile, nothing has changed from him or from her. Sasa Akothee, our main lady, akatengenezewa desk. Niliwaambia diameter ilikuwa 5 meters. Sasa baada ya kuja 5 meters ilikuja 2.5. Alafu sasa urefu ilikuwa nafaa kuwa 1.3, sasa ikakuwa 1.5. Can you imagine asking for something and the fundi just under deliver, and that particular fundi anataka alipwe do yote, ni kama amemaliza kazi yote. How is it possible? Na nyie mko huku nje mnajaribu kutetea huyo jamaa, unasema, "Oh, you know this particular guy has a family, has this and this and this." And finally huyo jamaa alilipwa na si Akothee alimlipa. In fact, the only thing Akothee alifanya, alikuja akatusi wale watu ambao walimlipia madeni. Yeah. This madam, watu wanasemanga ati she is a no nonsense, but I lipa watu madeni, it doesn't matter. Kama mtu amekufanyia kazi mbaya, mwambie chukua hiyo meza, kaa nayo, siitaki. But on this particular issue, Akothee forced kukaa na hiyo desk, akasema, "Umeniwastia time and my time is my resources. I'm not going to pay you until you deliver another table so that we can exchange for this." Hakusema hivyo. Can you imagine that? Akothee is so rude. Alienda hapa akaambia huyo jamaa, "Ni sawa, mimi nitakulipa, we chill tu, nitakulipa, lakini sio leo, leo sina pesa." Akaanza kutumia hiyo desk mwezi moja, mwezi mbili, mwezi tatu. Sasa hii tuko mwezi wa saba. That particular desk was constructed last year. Last year huko August. Can you imagine? Can you imagine unakaa na deni ya mtu, deni ya baba ya mtu ya hiyo miezi yote? This particular fundi ametoka place inaitwa Githurai. Maybe Githurai saa hii hakuna job after maandamano hakuna. So ameanza kuona, hey, this was my only opportunity ya kuitisha deni. Although sasa amelipwa, tuingie nani amemlipia. This is particular lady in Germany. People love her. In fact, they call her La presida la TikToker in Africa. African president of TikTok, that is Nyako baby. Nyako ule mmoja, a sweet soul living in Germany. So what Nyako did, saw this particular whole saga online and was like, Akothee ni dadangu lakini sisikiangi taste yake. Yani wao they are foes online. They are not friends. There is a difference between a friend and a foe. Foe ni yule mtu unamuita adui, yani unamuonanga Yani ni chungu kama dawa. Mi kitambo tukiwa watoto nilikuwanga naona hizi matembe za kumeza. Kwanza zingine zilikuwa zinaitwa ABZ. ABZ ni zile za nini? Worms. Something to do with that. Hizo dawa ni chungu mtu wangu. Wow! Kwanza unaenda kumeza inakatalia kwa mdomo ama Panadol. Ama Panadol unajaribu kukunywa, hey, unasikia ni chungu, inashinda kumeza. Sasa hivyo ndivyo Nyako akiona Akothee huanga ana feel. Eh? But with time mtu huanga anazoea. Mimi in fact saa hii siwezi kuambia ndawa zinakuwa chungu ama sio chungu. In fact, I love those tablets so much. You know why? Because I learned a trick. And for your information, if you don't know this particular trick, wewe kunakuwa na shida, ndio maana you keep on hating medicine. Yeah, that's the reason that you don't take medication. You swallow the medicine, you don't chew the medicine. It doesn't stay in your mouth, you just swallow. You like tap tap. You have a glass of water here, then you have your two tablets of medicine. Unaekanga kwa mdomo hivyo chap chap. Mbona uchukie dawa? Because unasema hey, ni chungu. Hmm? Another thing that I used to hate is the injection. Mimi nikisikia naenda kudungwa, kwanza naenda kudungwa haga, nyama ya serikali. Unajua hutaweza kukaa kitako salama, itashindikana. I learned of this particular new trick. You just give in. Uchungu haitakuua sindano, ugonjwa itakuua, lakini sindano, wewe ulisikia sindano wapi? So unakausha haga hivi, unafinya haga inakauka kama mawe. Daktari anadunga sindano inakatikia ndani. Nani atahisi uchungu jamani? Ha? Nani atahisi uchungu? Tuache kukaza haga. Hey! Lakini madaktari wanga wanafanya kazi ngumu sana pale hospitali. Can you imagine umeketi pale tu hosi, you are getting this particular kind of Unajienjoy tu, si ni hivyo? Mtu anatoka kwenye ametoka, hajaosha suruali na unataka kumdunga haga, anaitoa huko kunacho kukinuka mafe mafe mushkra. Hey, shit. Hata najiuliza da. But it's okay. You know, when it comes from a child, it's okay. But coming from a very big person, hey! Ndio maana nyinyi Radio Wanjiru wanawakujia saa zote. Have you seen those particular clips of Radio Wanjiru saying that men, you should do this and this? But sasa Radio Wanjiru, I have a problem with you. Nilisikianga ukiadvise women not to wear gotha. Why? Why can you advise women not to wear their innerwears? For what purpose? You want viti each and every particular place at a reception zinanuka mushkra, because that's bad. It's good and it's nice for people to wear innerwears no matter who gender you are. Don't use that particular excuse of saying wacha ukae hivi na hivi. And it's not about sijui dudu lako linapumua, sijui dudu lako liko aje. It's not about that. It's about your hygiene and your protection. Sasa ukianza kutembea hivyo, si unafinyiwa hata kwa highway. And then you start accusing men saying men ni umbwa. Lakini kaa hata ungekuwa umevalia hiyo kitu, wange struggle hata kukutoa.
Maybe ungekuwa na nguvu ya kupiga nduru. Wapi nduru wewe? Lakini kama iko hivyo jamani, si ni bend over, bend over, anakapitia. Sasa wewe ukishawekwa msogoro kwa mdomo, jamani, wewe si unaona ni wewe tu umejiharibia maneno. Huh? You see? So Akothee, whoa! Hey, I have some particular back pains. Hey, my scapula. Oh my God, I don't know. Hey. My scapula is aching. So yesterday was a tragedy. We were struggling. I was not at the gym. Maybe someone can ask, hey, maybe you are struggling because you were at the gym. No, I wasn't at the gym. This is a particular machine that we were putting in the house, which is quite heavy. I think I dislocated my back a little bit, or the joint had a gap hinge. It happens sometimes. It happens. Akothee, umelipiwa deni na Nyaku baby. Nyaku amechanga pesa pale online wakalipa fundi. Alafu sasa Akothee ni nani? Badala Akothee hata utulie. Mbona kiherehere nyingi? Mbona mdomo nyingi? Si utulie bana. Kama ushasaidiwa, ushasaidiwa. There is no any other explanation. Hata ukishinda huku ukijiexplain ukisema, you know, it was because of this and this. No, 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 no. It's not about that and that. No. We all know everyone struggles at each and every particular time. Because kama ni ufundi huko unataka kulipa, ungesema tu. I have had another issue of teachers at your school complaining. Can you imagine? Akothee is not paying his teachers dues on time, paying their money on time. Saa mwalimu amekuja akafunza, tusiwekeleange walimu saa zingine. Unaweza pata darasa mzima iko hiyo kauchu nguma guys. You could think that I'm whining. Hey, hey, that's crazy. That's crazy, crazy. Saizi hata ukipatiwa mechi I can't perform. Huyo mgongo. But nikiraidiwa vizuri, my guys, it could be nice. Oh, very nice. So this particular lady of yours, I don't want to justify his situation. It is what it is. Akothee has not been paying his primary school teachers. I have seen those particular complaints. I have those particular videos. There's no any other particular way to justify that. We can all say that she is going a financial breakdown, but she doesn't want to tell the public. But she keeps on fronting on social media, keep on bragging how she has all this particular amount of money, how she is a billionaire. Can you imagine? Someone who is bragging online right now, she is struggling and don't want people to talk about it. That's a crazy, hazy situation. A very crazy one. And the thing is, it's not my problem. Sasa ukiapproach a person mwenye kiburi yuko huku juu, utamsaidia vipi? Hata angekuja aseme, hey, my guy is that particular fundi nilimpatia job politely. Don't shout to people. Sasa alichoma. Alichoma. The people that used to see her as a goddess, right now they see her true colors, that she is just like a devil, a mere devil, showing her true picture to the world. Ladies and gentlemen, it is what it is. The situation has calmed down because another drama has risen up on TikTok. That's the case, the same case, it keep on happening each and every particular time. On the TikTok web, things doesn't cool down. They keep on evolving. Right now, after 2 weeks, you'll hear that particular story of Dada Sarah coming out. And after another 2 weeks, perhaps, The story of Akothee will come back to the internet boiling. Right now, I have seen another video trending on TikTok. I don't want to play that particular video, but I just need to talk about it briefly. So there is this particular couple, that is Hannah Benta and Samir, the same people who are being bombarded with this particular kind of questions and scenarios that they were involved in this threesome crazy hazy situation, quite controversial thing. And on that particular instance, it happened accidental. But these particular things, let us not keep on saying accidental. It is a choice. You have a choice, and you always have a choice. So on this one, I'm going to say this. Hannah Benta, you keep on accusing Samir of being the prayer in your marriage. He is a serial cheater. Okay, but you knew that before. When you were dating her, you knew her that he had a wife, not one but two, and you ended up being the third sidekick, because you are not a side chick, you are only a sidekick. You are only there for the game, not for anything else. That's crazy. Hannah Benta, I saw you alive yesterday night. Yesterday was on Saturday. So my guys, if you are watching this on a Monday, remember we recorded this on a Sunday. So yesterday night, that is was a Sunday mid-morning or a Saturday night. Let us put in that particular moment. It was on 19th night, July. I saw Hannah Benta came out with this particular accusation, wild accusations. I can't generally say that. Hannah Benta is pregnant, but do you know that Captain Samir is not the real father? That's the crazy thing. Hannah Benta came out and said, I have just given birth. I don't know for sure. Hannah Benta said that I'm a new mother, and I kept on assuming, because she said that she is a new mother, I kept on assuming that she has already given birth. I don't know, whatever it is, but hey, Hannah Benta, mbona ukuje uanike watu ona niseme Captain Samir is not the real father, da, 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 da. I was involved in another particular relationship with a guy, and that guy is the only father. And then you came out to say that. You know, that's pain in the ass. I have to say that it is the pain in the ass. It is what it is. Can you imagine you coming out and denying the father of your son or your daughter, or let me say a child of your child, the right to provide, the right to be there to father the kid, and then 10, 14, 18 years later, the child can come to realize that you lied to me. You lied. I saw a video online. Because you know these particular videos that you keep on posting, they don't fade. Even if you need that particular video 20, 30, 60 years to come, it will still be there. And people will be judging you and be like, oh my God. So you are the one who said he is not the father. And then at that particular moment, you try to justify yourself. And I know how you'll be able to justify yourself. You'll be like, you know, at that particular day, I was so mad. So mad? So let me ask you, if you are so mad at that particular day, were you mad for 2 months, 3 months, 17 years? You know, that is a question they will ask you. So you want to tell me that you are mad for 17 years? Okay, I have come to realize the father was not the problem. You are the real problem. And then the child start looking for that particular story. Then he gets this particular clips of her mother talking about useless stuffs online and some crazy situation, saying that, do you know, I went out with a small guy and that particular guy was supportive. I don't know. I don't care. I have money. Okay, you can have the money today. And I only dated Samil because my guys of the money. So you confirmed you are a gold digger on that particular situation. You are a gold digger. But right now you are trying each and every particular way kukana na kukataa. Unasema I was not a gold digger on that particular situation. Hiyo nayo nilionewa. Hiyo kwa kuonea, hiyo nayo mlinionea, I say. Huh? You have to calm down. Hiyo kunionea mwache. Walikuonea. Okay, wacha endelee kukuonea 18. Kwani iko nini? It is what it is. It will not change anything. That's the story. And I'm going to end that particular conversation saying, Samil, Captain Samil, don't react to that particular story. Huo ni mtego unaekewa. Don't be depressed about that particular issue. Unajipatia stress bure because the person who accused you or who was telling the story didn't care much about your feelings, by the way. Didn't care about you as a person. So don't even take a care about what she is going to say or what she is going to do. Don't care about it. It doesn't bother you. Yako we nawa mikono, ondokea tu. Wacha stress nyingi. Oh, sasa akisha kuja online kwa mitambo. And you know, Hannah Benta was being watched by more than 20,000. That was my first time naona TikTok live from a Kenyan imesurpass 20. Hata time ya Karangu haikuwa imefika hivyo. Because of that particular situation, there was a combined people. Na ilifanyika hiyo sasa nakwambia hivyo, ilikuwa na watu 20,000, ilikuwa saa 6 ya usiku. Saa 6, saa 7. Saa 7 niliacha bado ikiwa 13, watu walikuwa wanashuka shuka. Can you imagine people wenye niliona pale ni akina Sherry Gabriela. Hao wengine imagine siwakumbuki. The only person nakumbuka hapo ni Sherry Gabriela. Niliona hapo account yake, but it's because she is famous. You cannot deny that. Hao wengine nilisahau ni nani walikuwa hapo. But you can check out that particular. I cannot put that particular video up because of the language they were using. Sitaki kazi mob ya kufunga funga sauti. It is what it is. I'm going to post it on my other channel. That is Anthony on the Move. I'm going to comment down below uende uangalie kwa hiyo channel inaitwa Anthony, alafu iko na picha yangu. So usikue ati yeye oh sielewi iko wapi. I'm going to post it that way. Hapo ndipo utaipata na utaweza kuenjoy uhondo na mambo mengi. Let us go back to Dada Sarah. Dada Sarah, wewe ushaanikwa. Hakuna place unaweza potelea. It is what it is. Whatever happened, it happened. So what are you going to change? Are you going to change the scenario, the situation, the people, or what is it? Because lazima sasa uchange something. Ushaharibu your situation. It is what it is. My good name is Anthony Njenga and this is EMK Eve Media Kenya, kituo namba moja kinachowaletea habari na stories zinazo trendi mara kwa mara. So make sure to like, subscribe and share. But before we end this particular conversation, I want to talk about something to do with politics. Politics favors all of us, but to some extent, have you seen that particular son of Ruto? His name is George Ruto. I think so. It's not Nick. It's George Ruto. He has launched a new matatu in Nairobi. An ordinary matatu which is pimped, full of graffiti, full of these particular cars. It looks nice. Huko ndani, by the way, huko ndani nimeona imewekewa bucket seat. Were they the bucket seats or Recaro seats? I didn't look at them, but they were the racing car seats. Najua zile viti unafanyia nini alafu mno, yani hapa kwa ka game zile unaziita gaming chair, very comfortable, zimeweka kwa gari. I'm being told that hiyo gari the cost of it is 10 million, but ile kupimpiwa imepimpiwa na over 10 million. Can you imagine? A car worth 20 million na inatembea barabara tu hapa. Hii route nimeambiwa ni Embakasi. Embakasi. Ah, yenyewe watu wako na do. Lakini hii uko sure aje hii si do yetu? Now the funny thing, on that particular day yenye this particular matatu was being launched at town, kulikuwa kumejaa watu. Oh, hii mfupa yangu jamani, sasa tutaifanyia nini? Kai. I'm struggling with that mfupa. Sijui nini imeihapenia, but ah, guy. Nikawa tutaivuta. Huu mfupa ni chungu, the scapula from this particular right side. I don't know what happened, but hivyo venye tuliinua hiyo machine, I think niliinua vibaya. I mishandled it. That might be one of the reason yenye nasikia naumwa side moja, hii ingine sasa iko poa. So, but the issue is here, watu walikuwa wametokelezea hiyo siku ni kama wameenda maandamano. Hakukuwa polisi, no nothing, no chaos, only discos and people were chanting, "We want this, we want this." The new matatu is called the Mood. Mood. Anasema mood inaweza kuwa mbaya ama mood inaweza kuwa mbaya. Inaweza kuwa mbaya ama inaweza kuwa mbaya. Unajua sasa ukisema mbaya ni kama kusema hiyo mood iko poa. Yaani iko noma, style za ajabu ajabu. Kiswahili saa zingine kinachanganya, cha Wakenya hasa. Ukisema mbaya inamaanisha very poor, lakini ukisema mbaya, with that particular nice nice nini, unamaanisha hiyo kitu ni ngori kuruka. So it is what it is. George Ruto, after launching that particular matatu, you could see people dancing on the street, wanasema hii ni kali, but kuna majamaa waliulizwa mnataka ngoma gani ya kwanza ichezwe kwa hii mati ikuwe nini? Because that particular matatu even has a DJ's console or a DJ turntable. Hii kuna place hapa kwa DLA, DJ anaweka turntable zake hizi kidogo, alafu hapo pengine anaweka laptop yake hapo poa, wanaanza ku DJ. So it is a disco on the move. That guy is so nice, enjoyable, very nice. Hey. Hiyo nao wana enjoy. Hiyo mtu wangu, hiyo kuenjoy nao wana enjoy. It is something else on the road. On the road is something else, something beautiful, something amazing, something nice. I can put it in that particular order. Eh? Because kama kuna mtu sasa anaenda kuokota pesa, but the thing is, huyu jamaa huanga hafanyi hii mambo kwa biashara. No, he is gaining fame. He is trying to control the industry. You should know that. He doesn't do this to get profit. He is doing for the culture thing, kubamba watu. But I think Ruto akiona venye wase walikuwa wamefurahia juu ya kuona hiyo matatu, Ruto ata launch matatu nyingi sana zimeandikwa jina Ruto. Mutaenda kuzikaribisha hivyo hivyo mkisema, "This is nice, we want this particular guy," alafu waambilie hizo ndizo zitakuwa zikiwabeba Kenya mzima, and you will end up voting for this particular guy. So wasee, msisahau, hata kama mlicheza mlisema ile ngoma mnataka kuchezewa ni one time, msisahau at this particular moment it's the very very important time.
It's the very important last minutes yenye sisi tunadai a change. We don't want these particular sagas that keep on happening. We only want change, and change comes with its own challenges. It happens. I hope the sound is still okay. I need to change the mic. No, one of these particular last days nilikuwanga nimeweka mic vizuri hapa, nikasema si wacha ni change, na nika change, but chenye sikujua wakati niliweka mic haikuwa on, ilikuwa off. So we did a whole conversation for one hour, tukakuta haija record something. Hey, niliudhika hiyo siku, ungenipata nikisema, "Ah, that's why I used to love that particular older mic." Nilikuwa napenda ile mic ya kitambo, ile ya kushika kwa mkono, but nowadays haina grip, sina kitu ya kuishikilia hapa, so and it's a bit so heavy. But when we are doing serious, very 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 serious conversation outside or outdoor, I definitely use it. Hata uchoke kuishikilia, lakini ukuwa na sauti. It is what it is. I'm going to end this particular episode at this particular point. Make sure to like, subscribe and comment to EMK Eve Media Kenya. So wadau, see you in the next video. Bye bye for now. Peace. Too good. Isipokuwa ni venye na hao mmoja anakuanga amejaa maskando, sio mwingine ni mzuri. Kuna huyu dem anaitwa dem wa Facebook, hananga scandals. She looks cute. She has confidence. You know wale watu wanakuanga na extra confidence, lakini on camera, wacha niseme on camera because behind the scenes it's something else. Unapatanga dem wa Facebook ametense. Unajua kumuuliza dem wa Facebook, "What is happening?" Anakwambia, "Hey, my guys, kuna venye na feel, hey, yani niko nervous, niko nervous, nataka kufanya ka video sasa, nataka kujiweka kwa hiyo ka mood." Unampata akitense tense pale kwa background. But in real life ukimwona hapa ako zile za nyinyi. Wow. In real life hapo anakuanga mboka mbaya. Another lady, isipokuwa sasa yeye ako na scandal, na hapo kwa scandal lazima tuguzilie because it's quite controversial. There is this particular beautiful lady by the name Akothee. Anajitanga the president, la presida of single mothers here in Kenya. We appreciate her, we love her, and I keep on seeing women taking her as their role model, which is quite a good thing. Her confidence, it's to the next level. But of late, kuna story imekuwa ikimguzia which is quite controversial. I need us to kuiguzilia tu kiasi because hii imechemsha chemsha mavijana huku nje. Akothee, mbona hulipi madeni? Hiyo ni swali ambao kila mtu anajiuliza because kuna fundi fulani ilifanyika hivi. Fundi akaenda akatafuta kazi pale kwa Akothee akapatiwa according to him, alafu akakosa kulipwa. Hakujua kwa nini hakulipwa, so yeye alifanya juhudi kukuja pale TikTok akatengeneza mavideo nyingi sana, akasema na akaweka hata receipts. Unajua sasa ikifika kwa receipts, mtu huanga anakata mahali list ama receipts zinamfavor. Mtu huwa hakati place ingine, you only kata ile place ya inakufavor, alafu ile place inaonyeshana boss yako hakureply. So hiyo post ilikuwa imesema hivi, Akothee, mi nilikuja kwako nikakutengenezea ile office desk yenye ulikuwa unataka, and that is not an office desk, it is you see this particular at the waiting bay. At the waiting bay kuna katable inakuanga hapo ambapo receptionist huanga anakaa sijui ama mwenye ofisi, whatever it is, huanga wanakaa hapo. So that particular table was in a design of a larger circle, short larger circle. You have to understand that. Short, very short, like 1 meter.
Or let's put it at 1.3 to be fair. It was 1.3 meter tall. Alafu sasa ukiangalia diameter yake in the picture, you can generally see it around 5 meters in diameters. Unashangaa, unachukua kitu ya 5 meters in diameter kufanyia nini kwa ofisi? For what for? So the guy yeye hakudeliver. In real sense ukiangalia zinafanana, but ni ile kitu uliitisha tuchomee mtu fulani. Ni kama uitishe thermos kwa Shiko wa Histyle. Shiko unapata ma bullets tu hivi. Keep on dodging them. Huh? It is what it is. Ni kama uitishe vikombe kwa Shiko wa Histyle, alafu tule tu vikombe unaletewa ni tu vidole twa kufeed mbwa. Tule tudogo. Takupatia chakula puppies. Uto tu vikombe tudogo. Unaitisha kikombe ya mtu mzima ya kukunywa chai, unaletewa kikombe kanatoshana hivi. This way. Sasa wewe utaboeka. Utalipa? First of all, utalipa? Unaweza kosa kulipa, umwambie, "My guys, nimeona ile kazi umefanya, umeniletea kitu poa, quality poa, but this is not the actual thing yenye nilikuwa nimeitisha. Nilikuwa nimeitisha kitu kubwa." But I have a problem with that. You know why? Because majority of the people who keep on complaining to Shiko wa Histyle, they are the same people who doesn't read the description. This is not an advertisement per se. I use that for an example, but let me put a thing to that particular thing of Shiko wa Histyle. I know Shiko wa Histyle sells things, but hapo kuna kwanga na description, inakwanga imeandikwa size. People don't check the size, people don't check the quality, they only check the price and the item in the picture. That's why I keep on seeing them complaining each and every particular moment. Unajiuliza, kwani hawa na wao huanga wana complain anytime? Shiko si mbaya, item zake sio mbaya, ni nyinyi ile quality huanga mnachagua na size and the durability. Huwezi kipata kitu iko na high durability, best quality, alafu uipate at the lowest price. Labda yeye ni wazimu. The only thing yenye unaweza pata hivyo labda miwa, sio machungwa. Machungwa utapata yenye ile ambayo ni chungu kabisa, ndio wanauzanga hivyo. Lakini kwa miwa, unajua miwa yote ni tamu, hata ikue ngumu aje ama ikue, zote ni tamu na bei ni tofauti. That's the only thing unaweza pata. So Akothee ni nani? Akothee unajuanga anakuanga ule mtu very strict. Watu huanga wanasema hey, halipangi madeni, but there is a reason chenye huanga hafanyi, and I don't want to justify this, but it's the right thing to do. When you under deliver, why do you want to be paid the full amount? The thing that I hate about Akothee, she is not open. Anakuambia nitakulipa. Mbona anakuambia nitakulipa? Instead akuambie saa hii saa hii hiyo kazi umefanya vibaya, silipi. Msikizane. Kama unampeleka kokoti, mpeleke, mwambie I'm going to charge you. On the comment section hapo kwa TikTok, there is another story of Akothee yenye nilisikia ambao so so bad or so sad. Nisikia someone quoting her sister ati sister yake alikuwa amesema siku moja Akothee halipingi madeni, hata yeye alimuosha pesa nyingi sana kwa kutolipa madeni. Na at that particular moment watu hawakubelieve sister yake, watu in fact walimuingilia, hawakuwa wanajua Akothee ni ule ule mmoja tu, hakuna kitu ya kwake imechange, tabia za kwake hazija change. Akothee ako vile vile, nothing has changed from him or from her. Sasa Akothee, our main lady, akatengenezewa desk. Niliwaambia diameter ilikuwa 5 meters.
Eh? Sasa baada ya kuja 5.